Katika maisha ya duniani zipo dini nyingi ambazo msingi wake ni kutoka katika vitabu vya dini hizo. Vitabu hivyo vimekuwa katiba inayotoa dira na miongozo kwa waumini wote wa dini hizo. Mfano wa vitabu hivyo ambavyo kimsingi ndio vinaongoza dini zile tatu kubwa duniani ni Taurati ya Musa, Zaburi ya Daud, Biblia inayoelezea maisha ya Yesu au Isa ibn Maryam pamoja na Qur'an ya Muhammadi. Leo nataka kugusia mambo mengi kuhusu kitabu cha Qur'an ambayo ndio msingi na mwongozo wa waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote. Historia hii ya kuteremshwa kwa Qur'an na maajabu ya kitabu hiki naileta kwa msaada wa mwongozo ulioandikwa na Sheikh Swaleh bin Abdul Aziz Al-Sheikh, aliyekuwa waziri wa mambo ya Kiislamu, nyakfu, ulinganizi wa dini na uelekezaji. Mimi jina langu naitwa Omar Zongo. Imeandikwa katika Qur'an, hakika imewajia nyinyi nuru na kitabu chenye kubainisha, yakiwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote, ambaye naanza kwa kumtanguliza yeye kwa kumpa sifa zote njema, maana zinamstahili. Simulizi hii kuhusu historia ya Qur'an na kushuka kwake imekuja baada ya kujiuliza swali, ni wapi yametoka maneno ya Qur'an na hii Qur'an ni nini hasa? Tafakuri hiyo ikanipa wasa wa kusoma maandishi ya mwanzo ambayo yaliandikwa katika Qur'an tukufu na tafsiri ya maana yake kwenye lugha ya Kiswahili. Ni nini hii Qur'an? Sura ya 76 aya 23 ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema, hakika sisi tumekuteremshia Qur'an materemsho yanayotoka kwetu, kwa kuwa inatakiwa isomwe na isiachwe. Hii ikiwa ina maana ya kwamba Qur'an tukufu ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka yaliyoteremshwa kwa mtume wake Muhammad, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, kwa njia ya wahi. Matamshi yake vile yalivyo na maana yake yaliyoandikwa masahfun yalipokelewa kwa njia ya kuenea na yanayosomwa kwa njia ya ibada. Na Mwenyezi Mungu aliyeshinda na kutukuka ndiye aliyeupa jina la Qur'an lenye maana ya kisomo, wahi. Wahi huu aliyoteremshiwa mtume wake, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hakika sisi tumekuteremshia Qur'an materemsho yanayotoka kwetu, kwa kuwa inatakiwa isomwe na isiachwe. Na Mwenyezi Mungu ameipa Qur'an jina la Al-Kitabu. Na Mwenyezi Mungu ameisifu Qur'an tukufu kuwa ni yenye kupambanua, na kuwa ni ukumbusho, na kuwa ni uongofu, na kuwa ni nuru, tiba yenye hekima, mawaidha na sifa zisizokuwa hizo zenye kuonyesha ukubwa wa Qur'an tukufu na ukamilifu wa ujumbe wake. Katika Uislamu kuna neno maarufu linafahamika kama msahafu au mushaf.
Ni jina lililopewa na maswahaba lenye maana ya kitabu kilichoandikwa Qur'an tukufu kwenye kurasa zake. Na Qur'an tukufu ni wahi utokao kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, aliyoteremshwa nao Jibril kwenye moyo wa Nabii Muhammad, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, na kwa hakika hiyo Qur'an ni teremsho la Mola wa viumbe wote, aliteremka nayo Roho mwaminifu juu ya moyo wako upate kuwa ni miongoni mwa waonyaji, kwa lugha ya Kiarabu yenye kubainisha. Na Nabii Muhammad, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, hakuja na jambo jipya miongoni mwa mitume katika hili. Ndugu zake mitume, rehema na amani ziwashukie, walikuwa wakiteremkiwa na Jibril kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Na Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kila sifa ya upungufu anamchagua anayemtaka kuibeba amana hii kubwa. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, Mwenyezi Mungu anachagua wajumbe miongoni mwa malaika na miongoni mwa watu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona, na yeye ndiye mjuzi zaidi wa kumjua anayefaa kwa huo ujumbe na asiyefaa, kwani viumbe ni viumbe vyake. Mwenyezi Mungu aliyetakasika anasema, ambayo madhumuni yake na Mola wako anaumba anachotaka na anachagua. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni vipi hii Qur'an ilishuka? Uislamu unaeleza kwamba wahi ulianza kuteremka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 17 ya Ramadhan mwaka 610 katika pango fulani lililofahamika kwa jina la Hira, mojawapo ya majabali ya Maka tukufu, pale alipoteremkiwa na malaika Jibril, amani imshukie, na aya hizi zinazomaanisha soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, Alimuumba binadamu kutokana na pande la damu. Soma, na Mola wako ndiye mtukufu kabisa, ambaye amefundisha kuandika kwa kalamu, amemfundisha binadamu asichokijua. Na aya hizo zinazopatikana katika sura ya 96 ya kwanza mpaka ya 5 zikawa ni aya za kwanza kuteremshwa katika Qur'an tukufu kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie. Nabii akataharuki sana, akarudi nazo aya hizo nyumbani kwa watu wake, na huku kifua chake kinatetemeka kwa hofu na kujichelea nafsi yake, akamsimulia mkewe Khadija binti Khuwailid, mama wa waumini, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, na akamwambia, mimi najihofia nafsi yangu. Khadija akamwambia, la, furahika, na apa kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye hata kuacha kabisa, kwani wewe unaunga kizazi, unasema kweli unapozungumza, unabeba mazito, unakirimu wageni na unasaidia kwenye matukio ya haki. Khadija akaenda naye kwa Waraka bin Naufal ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu wa akili na busara. Akasema Khadija kumwambia Waraka, ewe ami yangu, msikilize huyu mwana wa ndugu yako, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, alipomsimulia habari ya yale aliyoyaona, Waraka alimwambia, huyo ndiye Jibril aliyekuwa akimteremkia Musa. Natamani ningalikuwa bado niko na nguvu zangu, natamani niwe hai wakati watu wako watakapokutoa. Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, akasema, kwani wao watanitoa? Waraka akasema, ndiyo. Hakuna mtu yoyote kabisa aliyekuja na hicho ulichokuja nacho isipokuwa alifanyiwa uadui. Na mimi ikinifikia siku hiyo yako nitasimama na wewe nikusaidie na nikunusuru. Baada ya muda mchache wa kukutana huku, Waraka alikufa. Na Qur'an tukufu haikuteremka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu yote kwa mara moja, kama vilivyokuwa vitabu vingine vikiteremka kwa mitume waliotangulia, rehema na amani ziwashukie. Lakini iliteremka vipande vipande katika kipindi cha miaka 23. Ilikuwa sura ikiteremka kamili au baadhi ya aya zake. Na hekima ya Qur'an kuteremka vipande vipande ni kuuimarisha moyo wa Nabii Muhammad, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, na kumtia nguvu na kumthibitisha kwa kuteremkiwa na Jibril kwa wahi mara kwa mara, ili awe na nguvu zaidi na uthabiti imara katika kupambana na ukakamavu wa washirikina na upinzani wao juu ya kile alichotumilizwa kwacho mwanzo wa utume. Mwenyezi Mungu aliyetakasika anasema, na walisema wale waliokanusha, kwa nini asiteremshiwe Qur'ani yote kwa mara moja? Hivyo ni ili tuuthibitishe moyo wako, na tumeifafanua kwa kuileta polepole. Maneno haya yanapatikana katika sura ya 25 aya ya 32. Pia katika kuteremka Qur'an tukufu vipande vipande kuna hekima kubwa ya kimalezi, nayo ni kule kwenda na waumini polepole katika kujua hukumu za dini na kuzifuata kivitendo, ili iwe sahali kwao kuijifundisha Qur'an na kuifahamu, na kutoka kwenye giza la yale waliokuwa nayo ya ujinga, ukafiri na ushirikina, waingie kwenye nuru ya iman, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na ujuzi. Watu wengi ambao sio waumini wa dini ya Kiislamu wanayatazama maneno ya Qur'an kama ni maneno magumu na yasiyo mepesi kufundishika. Wengi wanajiuliza swali la yaliandikwa vipi maneno haya. Miongoni mwa njia ya kuyatunza maneno yanayosemwa ni kuyaandika, na maneno yasiyoandikwa huwa kuna uwezekano kusahauliwa. Na ilipokuwa Qur'an tukufu imeteremka kuwa ni uongofu kwa viumbe wote mpaka kiyama, ilikuwa haina budi kuandikwa. Kuandikwa Qur'an kumepata bahati ya kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, alikuwa na hamu nako sana, kwani Mtume, rehma na amani zimshukie, aliwaamuru baadhi ya maswahaba zake wanaojua kuandika kuiandika Qur'an tukufu, na akawafanya ni waandishi wa wahi, na aliyekuwa mashuhuri zaidi miongoni mwao ni Zaid bin Thabit, mwenyeji wa Madina. Mwenyezi Mungu awe radhi na mtu huyu. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, alikuwa kila akiteremkiwa na wahi akiuhifadhi, kisha akimsomea mmoja wa waandishi wa wahi auandike, na akisema,
Ziwekeni aya hizi katika sura ambayo ndani yake imetajwa kadha wa kadha, huku akiwatajia jina la sura hiyo. Basi Mtume wa Mwenyezi Mungu akawa anawaamuru kuziandika aya hizo kwenye sura husika. Kisha akawa anawaamuru maswahaba kujifunza sehemu hiyo ya Qur'an tukufu iliyoteremka na kuihifadhi. Basi Qur'an yote wakati huo iliandikwa kwenye vitu vilivyotumiwa kwa kuandikia. Na Jibril, amani imshukie, alikuwa akimsikiliza Nabii, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, akisoma Qur'an kila mwaka mara moja. Na katika mwaka ule ambao Nabii, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, alifariki, alimsikiliza akisoma mara mbili kwa utungo wa aya na sura kama ilivyo masahaf ulioko kwa Waislamu hii leo, ili kuhakikisha neno la Mungu wa haki, mwingi wa baraka na utukufu, hakika ni juu yetu kuikusanya na kukuwezesha kuisoma. Basi tuisomapo kupitia Jibril, fuata kisomo chake. Na neno la Mwenyezi Mungu aliyetakasika tutakusomea, hautosahau. Maneno haya yanapatikana katika sura ya 87 aya ya 6. Hii leo maandishi ya Qurani yanapatikana kwa wepesi katika vitabu mbalimbali, lakini hali ilikuwaje katika ukusanyaji wa maneno haya matukufu kwenye kurasa? Inaelezwa kwamba baada ya kufa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, Khalifa mwongofu Abubakar Siddiq, Mwenyezi Mungu aridhike naye, aliamrisha Qur'an ikusanywe kwenye kurasa zilizopangwa kwa kifo cha wale wanaoihifadhi au kwa kupotea vile vitu vilivyokuwa vikiandikwa juu yake. Jukumu hili lilisimamiwa na mwandishi wa wahi Zaid bin Thabit, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, na baada ya kuirudia na kuhakikisha kuwa inalingana na ile iliyokuwa imeandikwa kwenye vitu mbalimbali vya kuandikia na ile iliyohifadhiwa nyoyoni, zilichukuliwa hizo kurasa zikawekwa nyumbani kwa Abubakar Siddiq, Mwenyezi Mungu awe radhi naye. Kisha zikahifadhiwa nyumbani kwa Umar bin Khattab na zikahifadhiwa baada ya kufa kwake nyumbani kwa mke wa Nabii, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, mama wa waumini Hafsa bint Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi nao watu hao. Na Uislamu ulipoenea, Waislamu walihitaji kuwa na misahafu ya kusomea, na baadhi ya maswahaba walimshauri Uthman bin Affan, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, kuwa ni dharura kuwakusanya watu katika msahafu ambao utakuwa wa kutegemewa, ambao Waislamu wataufuata katika kisomo chao. Basi akaliamuru kundi la wenye kuhifadhi Qur'an tukufu miongoni mwa wale wanaojua kuandika wasimame kutekeleza jukumu hilo, wakiongozwa na Zaid bin Thabit, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, wakitegemea zile kurasa zilizokusanyiwa Qur'an katika zama za Abubakar. Akazikusanya kurasa hizo katika msahafu mmoja, na wakatoa kutokana na msahafu huo nakala kadhaa, na ikatumwa kwenye kila mji mkuu katika miji ya Kiislamu nakala moja, na akawaamuru Waislamu kutengeneza misahafu kutokana na nakala hizo. Na misahafu yote inayojulikana ulimwengu hii leo, iwe imeandikwa kwa mkono au imechapishwa kwa mashine za kuchapisha, asili yake ni ile misahafu iliyonakiliwa na ikatumwa kwenye miji mikuu mbalimbali. Haitofautiani nayo katika maneno yaliyomo wala utaratibu wake. Na mpaka leo hivi Waislamu wana hima ya kuchapisha msahafu mtukufu na kufuatana na mambo mapya yanayotokea katika ulimwengu wa uchapishaji na teknolojia zake na vyombo vyake pia, ili kuhakikisha kuwa maneno ya Qur'an kwa maandishi yaliyoandikwa katika kipindi cha Khalifa mwongofu Uthman bin Affan yanayojulikana kwa jina la maandishi ya Kiuthman yamepata daraja kubwa ya uzuri na uthabiti. Na kiwanda cha Mfalme Fahad cha kuchapisha msahafu mtukufu katika mji wa Mtume hakikuwa isipokuwa ni mojawapo ya alama zilizo wazi zenye kuonyesha vile Qur'an tukufu inavyoshughulikiwa na vile viongozi wa ufalme wa Kiarabu wa Kisaudi wanavyojishughulisha na kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka na kuwa na hamu ya kukitumikia na kuwasahilishia Waislamu kupata msahafu mtukufu ukiwa kwenye pambo zuri la uchapishaji, ujalidi, utunzaji na uimara. Maneno yanayopatikana katika Qur'an tukufu ni maneno yanayoshabihiana na lugha ya Kiarabu. Wengi hasa wasio Waislamu wamekuwa wakiona kujifunza Qur'an ni swala gumu kutokana na maneno hayo kuwa katika lugha isiyofahamika.
Waislamu walijishughulisha kwa uangalifu sana juu ya kujifunza Qur'an tukufu, kuihifadhi na kuisoma kama ilivyoteremshwa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, na wasomi wa Qur'an na wenye kuhifadhi miongoni mwa maswahaba walisimama kuwafundisha wafuasi mpaka wakayathibiti maneno yake na wakawasimamisha kwenye kila aya ili kuwafahamisha mpaka wakaelewa maana yake. Hivyo basi wakajifunza elimu ya Qur'an pamoja na namna ya kuitumia. Kisha wakasimama mahafidhi miongoni mwa wafuasi, wakaweka msingi wa vyuo vya usomaji Qur'an, wakishikamana na kile walichojifunza kwa maswahaba cha namna ya kuisoma na kuyadhibiti matamshi yake, herufi zake na maneno yake, kujua mpangilio wa sura zake na aya zake, kuisoma kwa tajwidi, kuitamka vizuri na kujua namna ya kuisoma kwa utulivu. Hivyo basi Qur'an tukufu ikawa yasomeshwa, yahifadhiwa na kusomwa, na aliyejifunza akawa aipokea kutoka kwa shekhe wake miongoni mwa wasomaji wenye kuhifadhi kwa moyo kwa njia ya kusomewa kwa mdomo kwa lugha ya Kiarabu yenye ufasaha na utamu kama ilivyoteremshwa kwa Mtume, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie mpaka leo. Qur'an inaanzia sura ya Al-Fatiha na inamalizikia sura ya Al-Nas, nayo imekusanya sura 114, na utungo huu umetoka kwa Mtume, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, na hautegemei utungo wa kuteremka. Sura ya kwanza iliyoteremka ni Al-Alaq na namba yake ni 96 katika utaratibu wa sura za Qur'an. Na maswahaba walikuwa wakijua mpangilio wa aya na sura kutokana na kisomo cha Mtume, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, pale alipokuwa akisoma Qur'an tukufu. Kwa vile kitabu hiki kiliteremka kwa lugha ya Kiarabu na Uislamu ulienea duniani kote, na hata waliokuwa wakitumia lugha nyingine, hata Waswahili nao waliipokea. Hivyo ikawa inahitajika kufanyika himma faima ili kupata tafsiri ya maneno hayo kutoka ndani ya Qur'an tukufu. Tafsiri ya Qur'an ina maana ya kuifafanua na kuibainisha, na haiwezekani kufikia lengo la maneno isipokuwa baada ya kujua maana yake na makusudio yake. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka amewahimiza wasomaji Qur'an tukufu waelewe maana yake kwa kusema, kutakasika ni kwake, ni kitabu tulichokiteremsha kwako chenye baraka, ili wazingatie aya zake na ili wakumbuke wenye akili. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, alikuwa akiwafahamisha maswahaba maana ya Qur'an tukufu iliyowatatiza, lakini uthabiti wa lugha waliokuwa nao wakati huo, na kwa kuwa Qur'an tukufu imeteremshwa kwa lugha yao, viliwafanya wao wasihitajie kuwa na maswali mengi juu ya maana ya aya za Qur'an tukufu. Na miaka ilipoendelea kupitia uhitaji wa watu juu ya tafsiri uliongezeka, na mbegu ya elimu ya tafsiri yenyewe ilitokana na riwaya zilizopokelewa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, na maswahaba zake kuhusu tafsiri ya Qur'an tukufu. Aina hii ya tafsiri ilipewa jina la tafsiri ya mapokezi, ambayo ilizingatiwa kuwa ni njia muhimu zaidi ya kuifahamu Qur'an tukufu, kwa kuwa inawaelezea vile Waislamu wa mwongo wa kwanza walivyoifahamu Qur'ani kutokana na ujuzi wao mwingi wa lugha ya Kiarabu na kushuhudia kwao matukio na vile hali ilivyokuwa katika kipindi cha kuteremka Qur'an tukufu. Wengi pia huoji ni yapi maajabu ama miujiza ya hiyo Qur'an ikiwa kweli ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Neno miujiza unaweza ukalitamka kama ijaz. Kiistilahi ni hali inayopita uwezo wa kawaida wa kufanya kitu chochote kile, kiwe ni kitendo cha maoni au mpangilio. Na mujiz, yani muujiza, ni sifa yenye kutokea ili iwe ni dalili ya alama na hoja za manabii wa mitume, iwe juu yao rehma na amani. Na neno hili halikuja kwenye Qur'an tukufu, lililokuja ni aya, alama na burhan, yani hoja na mfano wa hayo. Na Qur'an tukufu ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yenye ukamilifu wa maana na uzuri wa aya, matamko na upangaji wa maneno kwa namna ambayo binadamu hawawezi. Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Ra, ni kitabu ambacho aya zake zimepangwa vizuri kisha zikashereheshwa kutoka kwa mwingi wa hekima aliye mtambuzi. Na washirikina walijaribu kuwatia watu shaka kuhusu pale Qur'an tukufu inapoteremka na kuwapotoa watu kwa kuzua urongo wa kutia tashwishi. Mwenyezi Mungu aliyetakasika
Akateremsha aya za kuwaonyesha biri walete mfano wa Qur'an tukufu, sura 10 au sura moja iwapo ni wa kweli. Wakashindwa na hilo na wakakiri kuwa Qur'an tukufu ingawa ni kwa lugha ya Kiarabu haiwezekani kuiga au kuja na kitu mfano wake. Anasema Mwenyezi Mungu, au wanasema ameizua. Sema basi, leteni sura moja mfano wake na muwaite mnaowaweza wasiokuwa Mwenyezi Mungu iwapo nyinyi ni wa kweli. Na Qur'an tukufu ilitangaza tangazo wazi linalosikika kuwa binadamu wote pamoja na majini baada yao hawawezi kuleta kitu kama Qur'an tukufu, hata kama watasaidiana wao kwa wao kufanya hivyo. Sema, lau watakusanyika binadamu na majini kuleta mfano wa hii Qur'an, hawataleta mfano wake hata kama baadhi yao watawasaidia wengine miongoni mwao. Na Qur'an tukufu inamshinda mwenye kutaka kuiiga kwa kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayafanani na maneno ya viumbe, nayo ni alama na hoja kwa maneno yake, aya zake na lugha yake, na taswira za ufasaha na ustadi wa matumizi ya lugha, habari zilizomo na visa vya kweli, maelezo na hukumu za sheria ilizozikusanya, athari kubwa inayoiacha katika nafsi na roho, na hakika za kielimu zenye kushinda zilizomo. Ni mara ngapi wasomi wa tabia ya ulimwengu, anga za juu na wanaojishughulisha na elimu za maisha na utabibu na wengineo wameshangazwa sana na Qur'an tukufu inayozungumzia hakika za kielimu na ishara za kilimwengu zenye mafungamano na elimu wanazozishughulikia kwa matamshi ya kielimu ya kina ambayo haiingia akilini kuwa yanatoka kwa mtume asiyejua kusoma wala kuandika, anayetokamana na jamii isiyojua kusoma wala kuandika, na katika ulimwengu ambao haukuwa unajua chochote kuhusu vitu hivyo, jambo ambalo lilisababisha watu kadhaa miongoni mwao kusilimu, kwa kuwa wao walifikia kwamba haimkini yale yaliyoletwa na Qur'ani yawe ni maneno ya binadamu na kwamba hayo ni maneno ya aliyeumba ulimwengu na watu. Na ni alama ngapi zilizomo ndani ya Qur'an tukufu zenye kuonyesha upweke wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka na uhodari wa matengenezo yake. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, tutawaonyesha alama zetu kwenye pande mbalimbali za ndani ya nafsi zao mpaka iwafunukie kwao kuwa Qur'an ndiyo ukweli, kwani hauwatoshi wao ushahidi wa Mola wako na kwamba yeye anashuhudia kila kitu. Tukamilishe kwa kutazama usahihi wa fasiri mbalimbali za Qur'an kutoka kwenye lugha ya Kiarabu. Lipo neno linalofahamika kama tarjama, likiwa na maana ya kuhamisha maneno kutoka lugha hadi nyingine. Iwapo hiyo ndo hali ya kufasiri matamko yanayotungwa na wanadamu, basi tafsiri huwa ngumu zaidi inapokusudiwa kufasiri Qur'an tukufu, kwani haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa lugha ya Kiarabu, nayo yameletwa na Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa matamshi yake na maana yake, na haimsahilikii binadamu yoyote kudai kuwa yeye ameyajua maana ya Qur'an kikamilifu kwa pande zake zote, na kuwa yeye anaweza kuyapanga vingine matamko yake kwa namna ilivyo katika matamshi yake ya Kiarabu. Na pamoja na ugumu wa kufasiri Qur'an tukufu, wanavyuoni wa Kiislamu wanatilia mkazo dharura ya kuifikisha Qur'an tukufu kwa ujumbe wake kwa umma wa ardhi namna zitakavyokuwa lugha zao, na kuhakikisha hakutimu isipokuwa kupitia njia ya kufasiri. Na kufasiri Qur'an tukufu kwa lugha nyingine inakuwa kwa kufasiri maana ya Qur'an tukufu, ambako nako ni kufasiri tu bila ya maelezo, kwa kuwa na mtazamo wa kufafanua maana ya matamko ya matini ya Qur'an, au kufasiri kimaelezo kwa kuitilia nguvu kwa ufafanuzi na upigaji mifano. Kufasiri huku kunafafanua na kule kufasiri Qur'an tukufu kwa lugha nyingine. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote. Rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie nabii wa umma wa Waislamu Muhammadin, watu wake na maswahaba zake wote na wafuasi na wenye kuwafuata wao mpaka siku ya Kiyama. Amin.